Unajua tulivyokuwa watoto kuna vitu vingi tulikuwa hatuvijui. Kwa hiyo tulikuwa tunalaumu wazazi tu. Mfano mimi nilikuwa muda wote nalaumu. Hivi mzee ukoje? Yaani kumalizia tu hii fence mwaka mzima. Fence tu ya nyumba ya. Yeye anazingua bwana. Sasa mimi sijui nilikuwa nahisi anaviokota bure. Nimekuwa. Kumbe niacheni bwana. Kuna michezo nilikuwa naifanya kiasi kwamba sasa hivi ndio naanza kujutia. Unajua mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtu wa kuriski sana. Nilikuwa na tabia ya kuangalia kitu ambacho kitakaa kwa muda mrefu mwilini kwangu ndio nakipa thamani. Yaani kwa maana gani? Kwamba mzee anaweza kaachua chakula, mimi nimechelewa kurudi nyumbani. Madogo baba ananiambia usile hicho chakula ni cha baba. Mimi nachoangalia ni kitu kimoja. Ni kila kile chakula nitachapwa. Lakini kile chakula kina uwezo wa yani kikaa mwilini ni masaa zaidi ya 10, kuanzia masaa 10 na kuendelea. Lakini viboko ni dakika 10 vimepoa. Kwa kipi kinakaa muda mrefu mwilini? Nikawa naona ni chakula. Kwa hiyo nilichokuwa nikifanya, nakula afu najiandaa kisaikolojia, leo ni mboko. Na chapo zinapoa, nimeshiba. Sometimes nilivyokuwa mzoefu nikawa na upgrade kabisa, nafanya creativity. Nachukua chakula na kificha ili wajue nishakula. Nachapwa, vinaisha vinapoa, ndo nakitoa chakula. Nakula matunda yangu ya viboko, unajua ile. Kwa hiyo nimekuwa ndo nimekuja kugundua kwa nini nilikuwa nakula chakula cha baba. Kuna ile muda mzee anakupa hela kanunue chakula wapelekee mafundi site. Amekupa labda 10,000, unanunua cha 8,000, 2,000 yako. Nimekula sana chakula cha mafundi pia. Kwa hiyo nimekuwa ndo nimegundua. Na mimi sasa kwenye ujenzi wangu nitahakikisha naheshimu sana hivyo vitu. Na nikumbushe na wewe tu unapotaka kujenga, unapofikia wakati wa kuskim nyumba yako, hakikisha unatumia white skim wall put kutoka Magic Builders International. Kazi yake white skim wall put inalinda nyumba yako isishambuliwe na bakteria wala mdudu wa aina yeyote wala chakula. Yes, na vile vile unapofikia kwenye dari, usiweke bodi yoyote ile. Hakikisha unaweka Magic Gypsum Board. Ile inakusaidia hata nyumba yako ikishika moto ina uwezo wa kusustain moto masaa 6, nyumba isiwake. Inauzuia moto ndani ya masaa 6. Bado hujazima tu. Bana, tutumie vifaa kutoka Magic Builders International kuepuka wala vyakula.
Nasikia wapangaji wangu, nimewaita hapa niwatambulishe rasmi. Huyu ndo mama yenu mpya, Mlazizi Nyongo Mkaliaini. Amkia.
Ah, shikamoo. Ah, lakini mzee sio kwa ubaya. Masaa 6 yaliyopita umemtambulisha mwingine. Na sasa hivi tena huyu naye ni mwingine.
Sasa ushasema mwingine. Kwa nini baby wewe ni mwingine wa kwanza?
Hapana.
Huyu mwingine wa pili. Kuna mindset ya nani?
Sawa, nimekuelewa mzee, lakini sio kwa ubaya. Sisi hapa na mwenzangu tumemzoea aliyekuzalia watoto, Mama Epi.
Ah.
Kwa hiyo kati ya Mama Epi aliyekuzalia watoto na huyu, sisi tumtambue nani?
Nani?
Msijali, huyu atanzalia hadi wakubwa. Kumbe shida watoto tu. Huyu atazaa hadi wakubwa. La Azizi Nyongo Mkaliaini. Kwanza cheki chini, anagula bia. Alafu bia yenyewe ndio hii hapa nakunywa.
Hapo mzee, mimi nina maoni.
Hebu subiri subiri. Wewe una gari?
Gari sina, gari sina.
Pikipiki?
Sina.
Bajaji?
Vyote sina.
Guta, vitu kama hivyo? Sasa huu unaitoa wapi? Sasa
Mwambie huyo.
tena wewe usiongee na malalamiko yako mengi sana. Watu wanalalamika kila siku unapiga maspika, mapiano. Kuanzia leo staki nafuta, staki mtu apige mapiano. Kwanza nyimbo zenyewe hazina uhakika. Eti ama piano au nini? Staki.
Hapo mzee, Ujue nyumbani nani umeme haukai umeme.
Umeme ukai.
Mm.
Kwa hiyo unakaa nyumbani.
Ah.
Ukitoka saa 12 asubuhi unarudi saa 7 usiku. Sasa wewe ukai umeme utakaa vipi? Asiyekuwepo?
Ah, gari.
Akili. Nchi. Kwanza umenipandisha hasira. Kuanzia leo wote mnanyoa vipara. Sijali umri, jinsia, wala kabila, wala Joseph, wote mtanyoa vipara.
Lakini mzee, vipara sisi tunavyo.
Yes, tunavyo.
Sio vipara hivyo, afu mbona mnakuwa hivi? Taifa linahitaji maombi hili. Sio vipara hivyo. Wote mnatia vipara mnanyoa. Na kama hutaki kuna viwanja vingi huko. Tena vimepimwa vizuri. Land Matrix unawajua?
Lendi?
Matrix. Wapo Mwanza, Dodoma, Morogoro, Dar. Wanauza viwanja vimepimwa vizuri na mashamba. Tena Dar hapa ofisi yao kubwa unajua ipo hapo. Shamota kule Mbezi shule, Mbezi Beach. Gorofa ya 3 pale.
Ah, dawa hapo hao.
Afu na miradi mingi Bagamoyo, Zanzibar hapa Dar ipo. Mabwepande huko viwanja vizuri bei che.
Usiniambie
Hatari. Alafu sasa sio tu wanauza viwanja na mashamba. Wanakupa ramani hizi za majengo.
kitu kishachorwa.
Vimechorwa majengo, majumba, ramani.
Michoro, mambo ya michoro.
Afu wanatoa ushauri.
Ndio mambo yangu hayo.
Unapenda michoro?
Ah, sana.
Kuchora chora watu.
Sana.
Hadi ushauri kwamba kiwanja tumia hivi, wanatoa land matrix yao. Kwa kama hutaki kunyoa kipara, kanunua kiwanja kwa nani?
Kwa hiyo sasa nani mama atanyoa naye kipara?
Anaona anyoe.
Eh.
Kwamba sijali jinsia, umri wala nani.
Eh.
Ndio.
Yaani atoe kabisa nywele zote yani.
Eh.
Hayo sheria naifuta. Sasa unyamaza ukilia mimi unajua na mimi nalia. Hiyo timu achana nayo. Kwa sababu timu ina mchezaji anaitwa Maino, yani wangu hapana, afu unasema Yesu unaendelea kushabikia.
Kwa mwanangu mimi unahisi nimeumizwa na timu. Sio wenyewe tushaje sacrifice, tunajua tunachokifanya mani kwa mambo ya timu amekuaje. Mimi nimechitiwa. Hivi imagine. Shemeji yako nimemwachia 100,000, nimeenda Kongo mwanangu, nimekamizio.
Tatu.
Anikumbushi kuhusu kodi, anikumbushi kuhusu chochote. Narudi TV inchi 40 mpya, friji na jiko la umeme. Wewe unafikiria nini hapo mwanangu?
Maki kwako kuna umeme hapo sasa.
Really, nigga?
Sasa rudi tuongee vizuri, unaenda wapi?
Mtu kaliwa jiko la umeme nini?
Hapo umenifumbua unajua hapo. Hata mimi nisingekubali kwa sababu sikia. Wewe si upo nani Kongo muda gani?
Ni miezi mitatu nimekaa kule.
Umekuta TV inchi 40. Hapo kuna mshikaji kafadhili, yeye kampa inchi 6 afu kampa TV inchi 40.
40. Mshikaji kama unajua sana wewe.
Wewe si ulikuwa Kongo hiyo?
Nilikuwa Kongo.
Mshikaji anatoka zake huko anaenda kuja Kongo huko anachukua vumbi la Kongo anaenda kwa mke wako.
Unaniumiza unavyosema hivyo na kuomba ushauri unaniumiza.
Hujakuta PS?
Sijakuta.
Hapo ningemaliza kabisa kwa sababu walikuwa wanacheza PS afu anaenda kumchezea mkeo. Kwa sababu wewe si umeoa kabisa.
Ndoa ya mkeka kabisa mwanangu.
Kwa maana yake umevuta jiko, si ndio? Yeye hajatosheka kwa kuvuta jiko lingine.
Nampigia.
Mpigie, huyo atupanda kichwani.
Lucy.
I don't want peace.
Kila mtu na maisha yake, nishapata washauri, uhusiano lina washauri mchele. Request Makongo gera arahia na nitalala kwa bro.
Mzee
Kwa
kata kwanza, kata kwanza. Kumbe unalala hapa. Kwani mkeo anaitwa nani umesema hapo?
si huyu nani walisema olewe kaolewa Lucy Maguire.
Lucy. Lucy nani?
Lucy Mohamed Maguire.
Lucy Maguire, Lucy Maguire. Arsenal wamepewa zawadi juzi na farasi hawa.
Farasi.
Ukirequest na farasi sana sana mara nyingi nyingi hivi unashinda ma TV inchi 40, mafriji, masimu, smartphone, shopping watu wanapewa. Hizo kashinda zawadi bwana.
Mwanangu ishu yako imekaa kishamba kinoma kwa muda wote mwanangu hapa nalia hadi mwanangu nimeharibu kule nyumbani kwamba sirudi tena, kumbe mwanangu ameshinda na farasi ndio. Fresh. Request Makongo CCM kimwili. Ishu yako imekaa kishamba kwa mwanangu. Mimi muda wote naongea hivi. Ah, fresh.
Nakata katani hizo juu hizo. Unakaa Kongo miezi mitatu urudi hata na vumbi utu.